Asante sana.
Haya, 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 wamama hoye, vijana hoye, Akamba mwasio, mwasio inge na inge na inge. Asanteni sana. Niliambiwa Wakamba wako, na mimi nikasema nitakuja nionane na Wakamba ana kwa ana. Kwanza nataka kuambia wale ambayo hawajui ya kwamba tangu nianze kupiga siasa Lang'ata, Wakamba wote Lang'ata wamekuwa wakinipiga mimi kura kuanzia 1992 mpaka nilipowacha. Sawa sawa. Najua Wakamba ni waaminifu, wakisema na wao ni kama kina mama, wakisema watakupatia, watakupatia. Ilikuwa mwaka wa 2007 walinipatia mimi kura ya ubunge, lakini urais wakampatia Kalonzo. Sawa sawa. Na waliniambia mimi hawatanipatia. Sawa sawa. Lakini kila mara wakaniahidi wananipatia, wananipatia. Sawa sawa. Ndio sababu nimekuja leo nikwambia Wakamba ati kumekucha, kumepambauka, jogoo shawika mara tatu, amkeni tuende kazi. Mko tayari? Mko tayari? Sasa mimi nilipoingia Kibra nilikuta kama kulikuwa na shida mingi sana Kibra. Na wakati huo unajua sisi tulikuwa kwa upinzani, na watu walikuwa wamefinywa pale, watu walikuwa wameshanyakua ardhi ya Kibra hiyo karibu yote, walikuwa wamepewa title deed hapa na hapa na pale. Nikaenda kwa bunge, nikapeleka mswada kwa bunge ya kuhakikisha kwamba hiyo ardhi yote imerudishwa kwa miliki ya umma. 1993, wakati huo waziri wa ardhi alikuwa Jamidari Mulinge marehemu. Baadaye mimi nikachukua delegation tukaenda naye kwa ofisi yake kutetea ardhi ya Kibra, na ndio baadaye yale matatu ya baadaye zote zilifutuliwa, wengine bado wako nazo. Ndio mnaona saa nyingine wanakujanga huko kama kule Toi wanachoma, wanasema wako na title deeds, lakini haya yote ni ya bandia. Alafu baadaye nilipokuwa waziri sasa ya ujenzi, mimi nikaenda nchi ya Malaysia na Singapore kuangalia vile wao walideal na masuala ya vitongoji duni huko kwao, slum upgrading program. Wakanipeleka nikaona vile slum zilikuweko na vile zimeboreshwa, na tukaja hapa tukachora hiyo program ya Kibra Slum Upgrading Program ya kuboresha hali ya maisha katika vitongoji duni ya Kibra. Na hiyo program kwanza ni vile walifanya kule kwao, kujenga manyumba ya kisasa. Pili, kujenga viwanda ndani hapo ya watu kupata kazi, kufanya kutengeneza bidhaa. Tena kujenga masoko ya kisasa huko ndani, ili wanatengeneza pande hii inaingia kwa soko, alafu sasa wale matajiri wanakuja hapo ndani kununua. Alafu nyingine kujenga shule huko ndani. Alafu tano ni kujenga hospitali huko ndani. Hivyo ndio wamefanya kule Malaysia. Na ukienda pale wanapigana na ufisadi na wanapigana na ufukara na ukosefu wa ajira. Na haya yote tuko naye blueprint. Tukaja hapa na mama Tibaijuka wa UN Habitat, tukazindua hiyo mpango hapo. Tukaamua ya kwamba tutafute ardhi ya kujenga decanting site, na mnaweza kuona pangambo ile karibu na jela ya kina mama, tulijenga pale decanting site, sio? Alafu tukahamisha watu tukapeleka pale phase 1. Tulipofanya haya, wale mabwanyenye ambao walikuwa kila mara wanakuja kurokota kodi kwa watu pale, wakaenda mahakamani, wakapata injunction ya kustopisha hiyo mradi isiendelee mbele. Kwa miaka 2 tumesimamishwa na mahakama kutoendelea mbele na hiyo mpango. Kama hiyo haingefanyika, hiyo mpango ingekuwa imeshakwisha. Lakini wakati tulipofaulu kwa mahakama, nikapeleka kandarasi pale mara moja na akabomoa yale pale, wakaanza ujenzi. Nikapeleka Kibaki pale, akazindua mpango ya phase 1 ya slum upgrading. Si mnaona? Si mnaona? Hiyo mpango imeendelea, wakati yetu ilikwisha kabla haijakamilika. Lakini hiyo mpango ingeendelea, maana yake inajengwa na inauzwa kwa wakazi ambao wanakaa hapo kwa bei nafuu ambao wanaweza kumudu. Hiyo ndio ilikuwa mpango yetu. Kwa hivyo tuko na slum upgrading program nzuri kwa Kibra. Mwingine anakuja sasa pale anasema ati analeta sijui mtu kupiga mchezo mpira. Anasema ati anakaa pale atamsaidia. Yeye ni makamu wa rais wakati huu. Kwa nini afanye hiyo kazi? Anangoja nini? Anasema Mariga akiwa pale mimi nitamsaidia yeye. Kwa nini usaidie wewe mwenyewe ufanye wakati huu na wewe ndio makamu wa rais wa Jamhuri wa Kenya? Porojo mingi. Taka taka. Sasa tumesema nataka huyu kijana awe pale na sisi tutakuwa nyuma yake. Unaelewa vizuri? Nataka kuona kama hii mambo ya Kibra Slum Upgrading Program imejengwa na imekamilishwa na pesa iko tayari ndani ya hii inaitwa Big Four Agenda ya kujenga manyumba, alafu kujenga mashule, alafu kujenga viwanda na soko ya kina mama. Mliona wakati ile reli ilikuwa inakuja na piga wakina mama hapo ambao walikuwa nauza karibu na reli pale. Nikawaambia jengeni manyumba genge ya reli ili wao watu waingie ndani kule waone malazi. Simuona reli imejenga? Hii mradi nani ameleta? Nani ameleta? Si mimi ndio nimeleta? Eh? Na wakati ile mimi nilikuwa mjumbe wa Lang'ata kwa jumla. Ukienda ng'ambo lingine utakuta Lang'ata High School. Ukienda pale lingine Karen C nimejenga mpaka secondary. Hiyo hapo Olympic Primary nimejenga mpaka ikuwa secondary. Simeona? Raila Education Center simeona pale. Hii imejengwa na nani? Kwa hivyo sisi tunajua maslahi ya wakazi wa Kibra. Sasa wanakuja na pesa ndogo, kuja namna hii, wanaitwa kama mtu ambaye anaitwa kuku. Ati kut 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 kut. Narushiwa mahindi. Sio? Wazungu walisema ati ikiwa kama mtu ana njaa aje kwako na wewe na samaki, mpate samaki imepikwa, atakula na yeye atashiba. Lakini kesho tena atakuwa na njaa, ama sivyo? Lakini ukimfundisha uvuvi, umpate yeye chakula ya milele, sio? Wakazi wa Kibra hawataki chakula ambayo imeiva, wanataka kuwa wavuvi wao wenyewe, sawa sawa, ama sivyo? Lakini hiyo pesa wakileta, hiyo ni pesa ambayo imeibiwa. Kila Jumapili ya kanisa hii milioni ngapi, kanisa hii anamwaga hapa, anamwaga hapa na pale, na upande hii serikali imefilisika, kuna pesa. Hii pesa inatoa wapi? Siri yenu hiyo. Kama wakati ile ambayo YK walikuwa hapo wakakuja na ile note ilikuwa inaitwa partner, ilikuwa inaitwa Jirongo. Tuliambia wananchi wakileta hiyo pesa ni yenu, chukueni, lakini hapana sema asante.
Mwambie hey, tena kesho urudi na ulete ingine. Sivyo? Sio? Tuliwaimbia YK. YK ni wajinga na werevu hawana. YK ni wajinga na werevu hawana. Ukiona wakilewa usidhani ni tajiri. Hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwetu jama. Wape wape hiyo pombe yao, wakilewa wakitapika ni shauri yao. Akamba hoe! Akamba hoe! Njoo hapa Imran. Mimi nasema huyo kijana anatosha. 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 Wangapi anampiga kura nione kwa mkono? Karibu, karibu.
Kibra, hamjambo? Hamjambo tena. Yote imesemwa. Kama wana Kibra tuko na uchaguzi tarehe 7, na jukumu yetu ni kwamba kupeleka Kibra mbele sote. Kiongozi hawezi enda mbele kama nyinyi hamko nyuma yake. Sawa? Na mimi nimefurahi sana kuona Wakamba wote mko nyuma yangu. Na kuna jambo limezungumziwa hapa na the two excellencies. Nataka niwahakikishie the chair wa CDF is a Kamba. Yes. Sawa? So mko ndani ndani ya serikali ya Imran, si ndio? So mimi nataka tuende mbele tarehe 7 asubuhi, tujitokeze tupige kura kupeleka Kibra mbele. Nyinyi kina mama, wazee, vijana wetu, msisawishiwe na ile pesa ambayo tunapewa. Pesa chukua, lakini usiweke hapa kwa akili. Sawa? Nunua chakula, kula, lakini ukifika pale kwa debe tarehe 7 fanya uamuzi bora. Chagua kiongozi ambaye atajali maslahi yako. Sawa? Tuko na matatizo mengi, kuanzia mambo ya masomo, watoto wetu wanataka mahali nzuri ya kusomea. Sawa? Tunataka mambo mingi, tunataka mabarabara, tunataka manyumba, na tunajua Mheshimiwa Party Leader alianza kujenga manyumba pale. Kwa ajenda ya rais kuna mambo ya manyumba. Tutashikana mikono tuangalie vile watu wetu wanaweza boreshewa makao. Sawa? Hiyo ndiyo ajenda ya kiongozi. Mtu anaishi pale ndiye anajua matatizo yenu. Saa hizi mvua inanyesha, hizo manyumba zinavuja, si ndio? Mimi kama mwana Kibra najua matatizo yenu na nitatatua matatizo yenu. Sawa? Tarehe 7 mwezi wa 11, wangapi watasimama na mimi hapa? Na vile vile mimi nataka kuhakikishia hapa mbele hao viongozi, mimi nitawafanyia kazi bila ukabila, bila mapendeleo na bila ufisadi, kwa sababu ufisadi ndio inatumaliza kama nchi, si ndio? Mimi ajenda yangu ni kuwafanyia kazi bila ufisadi. Nitaweka mbele kila mara kama wananchi wangu. Sawa? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sasa Akamba, nimekuja na hawa viongozi kuja kuungana na mimi hapa Kibra ili Wakamba wajue kwamba tuko na Wakamba wote pamoja. Sawa sawa? Sawa sawa? Sawa sawa? Kwa hivyo mimi nataka Wakamba wasimame imara na sisi. Muko tayari? Muko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Asanteni sana.
Thank you. Thank you.
Asante sana Your Excellency. Naomba makofi mazuri kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maneno hayo ya hekima, pamoja na magavana wetu wapendwa kutoka Kitui na Machakos. Makofi mazuri jamani. Basi.